Jua la chomoza Bungoma, kaunti ambayo imegonga vichwa vya habari kutokana na vituko na sarakasi. Bwana mmoja kaparamia ndege aina ya helikopta, mwingine kamuua mwanawe kwa kula ndizi na mengineyo yasiyotajwa kwa mpigo. Lakini sasa habari ya kutia moyo, japo kwa wakazi wa eneo hili huenda watashangaa. Mjini Bungoma mpate Bi Eunice Amwayi, umri wake ni miaka 30. Kwa wengi mafundi wa simu za rukono huwa ni wanaume. Hapa mambo ni tofauti. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, kukarabati simu za rukono imekuwa kazi yake. Si simu tu bali vifaa vingine kama tablets pia aviunda.
Ndio nianze kuunda simu, kuna jamaa aliniambia, kuna jamaa tulianza naye mara ya kwanza. Yeye alikuwa anafanya kazi ya hardware, sasa na mimi akaniambia juu mimi sina kompyuta, wewe fanya software, na mimi nikamwambia sawa sawa. Mara ya kwanza nikianza nilianza na software upande wa kompyuta peke yake na simu. Sasa baada ya hapo sasa akaniambia ati mimi naona ni kama software peke yake itakusaidia, unaweza ukafanya hardware. Nikamwambia hardware naweza nikajifunza. Akaniambia haina shida, si kazi ngumu na usichukulie ni kwamba wanaume peke yake ndio wanaweza kafanya. Mara ya kwanza nilikuwa na wasiwasi, nikamwambia ai, naona ni kazi ya wanaume, wewe tu ndio unaweza, lakini alinitia moyo, akaniambia hii kazi si ngumu, wewe jaribu. Nikamwambia sawa. Sasa mara ya kwanza akanifunza.
Yeye huendeleza taaluma yake kwa kufanya utafiti kuhusu teknolojia ibuka.
The more nini inaendelea, the more naendelea kusoma kwa internet, siku zikiendelea hivyo hivyo hivyo. Lakini mara ya kwanza ndio ilikuwa ngumu, lakini mara ya kwanza kufungua simu ya kwanza ndio wakati nilipopata changamoto ya kwanza. Kwa sababu simu yangu ya kwanza kufungua ilikuwa simu ya C35. Wakati nilifungua baada ya kuonyeshwa jinsi ya kutumia, kufungua tu hivi ilikufa. Lakini sikukufa moyo.
Kwa mujibu wake, kazi hii humpa posho pamoja na kuwakimu ndugu na dada zake.
Imesaidia ndugu yangu mdogo, at least nimempa support kidogo pia yeye. At least kwa masomo yake nampa pocket money. Pia kuna wakati alikuwa ameshindwa kidogo, pia nina chip in namsaidia wakati ameshindwa vitabu, kitu kama hiyo.
Kwa sasa Eunice ndiye fundi wa simu wa pekee wa kike mjini humu, japo hajaolewa. Taasubi za kiume zampata kazini kutokana na mitazamo ya wakazi.
Saa zingine unapata mteja anakuja ameleta simu yake, anauliza fundi wa simu yuko? Sasa unamwambia ni wewe. Kama ni mwanaume anakuwa na tashwishi, anasema ai, hapana, siwezi nikakuamini na simu yangu.
Unapozuru Bungoma uhitaji msaada wa aina hii, basi usisite kuzuru karakana ya Eunice. Alex Kiarie, QTV.